Saluti amri bila kupinga, wakasema wananchi tumekubali mabingwa. JKT kafungwa gereza la wananchi. Yanga haina mfano na ni wa kutufikia, ni mwendo wa tano tano vipigo vinaendelea.
Sasa kitalago la juu linafanya kazi gani?
Ili pila la Yanga somo ruhusa kujifundishia, kwa ili pila la Gamondi weka mbali na watoto.
Tano nyingi.
Toka zamani shusha chini. Makolo, yani ya Simba makolo mpaka wengine. Pira la Yanga ni tibali naondosha stress, usipokula unashiba halafu mambo fresh nini?
Yaani umesemaje hapo?
Pira la Yanga ni tibali naondosha stress, usipokula unashiba halafu mambo fresh nini?
Wewe bwana unalinganisha njaa na vitu vingine ambavyo hata
Brother, mimi nimeshiba. Pira la Yanga linaondosha madhambi.
njaa.
Njaa. Njaa ina Yanga hii ukiwa na njaa ndindi, nakwambia Yanga ukiachika njoo.
Yanga hii useme una njaa, yani njaa kabisa. Unazungumzia njaa, unazungumzia nini wewe?
Nenda YouTube au rudia mechi za Yanga. Wallahi unampata mpenzi hapo hapo. Hapo hapo.
Mwingine huyo hapa. Mwingine huyo. Yaani imefika hatua mnaona mwingine huyo.
Ili pira la Yanga ni balaa. Nakwambia pira la Yanga balaa zito. Yaani zito eh.
Hatari hilo. Maanake hizi sasa tano tano Fumau ni ishara ya kuonyesha kwamba Yanga mmedhamiria
Sisi tumedhamiria kutetea. Sisi tangu ligi haijaanza ya msimu huu tushasema tutachukua makombe mara 10 mfululizo, ndio tutawaachia kunguru wengine hawa chini. Sisi tumesema makombe ya kwetu. Kwa sisi tumetoa salamu. Mimi naona TFF kuna kitu wakifikirie, waende kwenye shirika kubwa la mpira ambalo FIFA. Waseme bwana, Yanga wanachofanya ni kuhujumu ligi ya NBC. Wafunge kuanzia magoli 3. Unajua kuna kitu kimoja. Nguzo za Uislamu, yani huwezi kuwa Muislamu mpaka ukamilishe nguzo za Uislamu 5. Huwezi kuwa Yanga ushindi, huwezi kunoga mpaka ushinde magoli 5. Kwa hiyo hali inatokea kama hivi.
Hivi nyie watu wanaongoza 4 bado mnataka tena magoli. Hamuoni kama mnaonea wengine
Gamondi vyumba vya kubadilishia nguo kalia sana Mzize na kuingiza sabuni.
kwenye mapumziko ile?
Kalia mno, kalia mno.
Yaani kisa alikuwa moja.
Kalia sana. Unaambiwa mpira huu tunacheza leo hapa huko kwa Makolo. Robertinho kashindwa uvumilivu, Try Again kashindwa. Try Again anajiita Engineer Hersi. Mwana anamwambia atakufukuza, niache. Mimi Engineer Hersi sasa hivi.
Wanagombea majina.
Robertinho anajiita mimi ndo Gamondi, mimi ndo Gamondi. Watu wanagombana, kwa niachie hilo jina, niachie hilo jina.
Yaani imefikia hatua, yani wao viongozi tu mpaka wachezaji.
Nasema hadharani, engineer ni muongo. Max Nzengeli hajamtoa Kongo. Atuambie ukweli unajua.
Una maana gani kusema hivyo?
Subiri, kama kamtoa Ufaransa atuambie, unajua mambo sio. Kama kamtoa Brazil atuambie.
Huyu Max Nzengeli atoki Kongo.
Yule hajamtoa Kongo bwana. Hey, yule mkongomani gani yule? Wewe fundi kama malaika wa kheri ndiye kaandika thawabu mpaka anapomwambia bwana Mwenyezi Mungu thawabu za Max hizi hapa. Zimetosha. Kitabu kimejaa. Kitabu cha Max Nzengeli.
Chama leo hajacheza Pacome.
Mama yupo nje, katulia. Yaani ilipila ndo tulikuwa na miss Skudu. Sasa anaingia Gamondi anawatoa wote, anabaki Skudu peke yake na JKT.
Wewe bwana, hebu tuache bwana wewe.
Alafu anapiga vidanadana. Nakwambia Skudu, anapiga yanauli, wewe Skudu unamuonaje?
Yaani timu itoke abaki mwenyewe. Si magoli yote anarudi.
Akiamua kubwa na wakimbiza wote kawarudisha, kapeleka kushoto kaeka kulia.
Moja chomeka hapa.
Ili pira la Yanga shekhe.
Tokea saa ngapi?
Yaani wewe chukua ile mechi download kwenye simu yako, hata kama una mpenzi lala nao kitandani, utahisi tumelala na
Zote.
Unalinganisha mapenzi na vitu vingine ambavyo havina maana.
mapenzi weka mbali na Yanga shekhe. Yanga ina mapenzi makubwa kuliko kitu chochote.
Mahaba.
Mapenzi ya nini sasa kama Yanga inakupa furaha kama hivi?
Yaani wewe huna shida kabisa.
Mimi sina shida shekhe. Mimi sina shida. Sasa unapata mapenzi mimi najua.
Unajua mapenzi Fumau? Ndio hayo ambayo unalinganisha na Yanga.
Wengi wanalia, wengi mimi naumwa sina shida. Wote wanalilia mapenzi hao. Sasa kwa Yanga una furaha, wewe unakuja una enjoy tu chuma ya kwanza, unakaa. Eti wakakaza kaza JKT wakakaza wakajua mzigo. Hatimaye wametii amri. Nirudie nile shairi.
Wape salamu.
Nirudie nile shairi.
Wape salamu. Rudia tupe.
JKT wametii wamesalenda kwa Yanga, wakapigana saluti amri bila kupinga, wakasema wananchi tumekubali mabingwa. JKT kafungwa gereza la wananchi. Yani yule mwanajeshi kafungiwa, haya toka huko, sisi ndo wananchi.
Wananchi wamesimama.
Wenye nchi tumefunga, tulia hapo. JKT kafungwa nini?
Wenzenu lakini wanawaangalia tu hivi kwa jicho lao, wanajua tu bado hatujakutana. Ngoja.
Kutana na nani mpira ule uliocheza Tanga mbovu?
Nyama Simba kinyasi.
Unajua kuna muda mwingine Mwenyezi Mungu anaangalia, da, Huyu bwana huyu mputa huyu nimpe tu basi naye ajizi nimtie moyo maisha duniani, nimpe, unapewa kidogo. Lakini ndo alichofanywa Simba, kapewa tu ngao ya jamii lakini hakustahili. Kwa hiyo sisi tumerudi na tunaonesha ubabe wetu. Haya magoli matano matano, kwani Masamia singehamishia NBC Premier League kwamba magoli matano atoa milioni 5? Sio goli moja milioni 5, yani ukifunga magoli matano unapewa milioni 5. Angefanya hivyo.
Tena kwa hamna fair.
Angefanya hivyo. Yaani naambia Wallace Karia, kesho inshallah anapanda ndege anaenda makao makuu ya FIFA kushtaki Yanga, anaharibu NBC Premier League. Huwezi kufunga magoli matano mechi mbili mfululizo.
Bwana, shukrani.
Asante sana brother. Inshallah.